Bismillahirrahmanirrahim. Natanguliza salamu kuwasalimu waumini, nanyi pokeeni salamu yenye kubwa thamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kumsimulia kiumbe mwenye thamani, ni mtume tena nabia tulomkubali nyoyoni, yeye kwetu ni mwangaza kwa waliopotea, tena natuliwaza huzuni yatuondoka, kumtaja na sisitiza kwa wingi kumsifia, kwa yale yanotutatiza Mola atatuondoshea. Wagonjwa waona kiza, nuru itawawakia, shida zilopitiliza, tumtaje sana nabia, wenzetu tulowafasiza, desturi walijiwekea, bila muda kubakiza, wakimtaja Hashimia, kwa maradhi yanoumiza, dawa mtume kumswalia, miguu ilopoza mwishowe atatembea. E ndugu yangu sikia, kwa mateso unopitia, japo udi kufukiza, mtaje sana nabia. Narudi kusisitiza, wenye mikosi nuksia, bahati za pitiliza, samani mewaondoka. Alikutahi dunia kwenye janga la ukatili, watu wengi wakilia kwa kufanyiwa udhalili, watu wengi waliumia kwa kukosa afadhali, wengine walijivunia kujiona wana mali, weupe walijisifia, weusi wakawadhalili, ubaguzi walijiwekea, kujiona wao ni ghali. Mtume alipotujia Ubaguzi kufutilia, tukadhi samini hali. Bilali alikuwa analia, akaonekana mtu dhalili. Umayya nitawambia, kadi tamani imefika, ujumbe kufikisha, na mshukuru Rabuka ushauri kufupisha, na mshukuru Kudusi kunipa njema nafasi. Khadija binti Yunusi jinani mewatajia. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Mashaallah, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ongeza tena hiyo mashallah,
Mashaallah, Mashaallah.
ongeza tena. Tumesimuliwa mambo mengi sana kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesimuliwa mpaka kisa cha Bilali bin Rabah, aliumia. Bilali alikuwa analia. Kwa jinsi gani alikuwa analia Bilali? Kwa sababu ya Umayya alikuwa akimtesa sana. Umayya.